KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
DC Mwijaku, of course hakuna mtu ambaye amfahamu Mwijaku bana na shughuli zake na hekaheka zake za mitandaoni. Of course amesema kwamba amekuwa na urafiki na Harmonize kwa muda wa miaka 28, lakini pia ameshawahi kuwa na urafiki na Alikiba kwa muda wa miaka 24, lakini hawajawahi kuwa na tabia mbovu, tabia mbaya kama jinsi alivyokuwa anamzungumzia Diamond. Lakini amesema kwamba amekuwa na urafiki na Diamond kwa muda wa wiki moja tu, tayari amekwisha achana na mke wake. Sasa sijajua hapo alikuwa anamaanisha kitu gani. Lakini pia akasema kwamba familia ya Diamond pamoja na Nasibu yeye mwenyewe, wote familia nzima wana tabia za kimalaya. Sijajua kwa nini amezungumza hivi, lakini ni kauli ya Mwijaku, ndivyo jinsi alivyozungumza. Sasa nitakuwekea video hapa ambapo hii video itakuwa inamuonyesha Mwijaku namna gani alivyokuwa anazungumza, alafu wewe utaniambia mtazamo wako ni upi juu ya hii video. Chao.
Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tujue kuwa Mwambino na familia yake wote ni malaya. Mwambino na familia yake wote ni malaya. Yani wana tabia za hulka za umalaya. Mwangalie yule ambaye alikuwa ameoa mwanamke mwenye maini, matokeo yake alimchezea mtoto watu akamdhihaki. Huyu mdogo wao anajiita Tosi, ni mchafu wa kupitiliza na ndio kuadi namba moja ya Mwambino. Tufanyeje tumsaidie Mwambino? Tumtenge. Tumtenge! Tumtenge. Mimi nimekuwa na urafiki naye wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Ndio mjue kuna baadhi ya marafiki hawafai kuwa nao. Nimekuwa na urafiki na Mwambino wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Imagine. Imagine, nimekaa na Alikiba miaka 24, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Harmonize miaka 28, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Mwambino wiki moja tu, ndoa yangu imeharibika. Tuchague marafiki. Na hii ni call to action kwa Jux. Mwambino sio mtu wa kuigwa. Mwambino ni wa kutengwa. Call me!
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.